Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Wasiseme kwamba haijathibiti wazi, sema hawajaona wao wazi, waseme tu kwamba ile swala wao hawajaliona basi, lakini sio kutothibiti. Amesema Ibn Baz fi Fatawa Nuri ala Darb, juzuu ya 9 ukurasa 180, falinsanu idha habba an yad'uwa yad'u bainahu wa baina nafsihi, mwanadamu akitaka kuomba dua ataomba baina yake na baina ya nafsi yake, min duni rafi lyadaini, pasina kunyanyua mikono, wa min duni ijtimai ma al-imam, na pasina kukusanyika pamoja na imam, kama jaat bihi al-ahadithu, kama zilivyokuja hadithi anna rasula sallallahu alaihi wasallam daa ba'da salam, mtume ameomba dua baada ya salam, bidhikri almarufi, kwa dhikri ambazo kwamba maarufu anhu kwake yeye alayhi salatu wassalam. Waqala aidan addu'a ba'da salati la yukrahu, kuomba dua baada ya swala haichukizi. Kasema hayo vile vile huyo Ibn Baz katika juzu ya 9 ukurasa 166. Bal mustahabu, bali ni jambo lililokuwa lenye kupendeza. Kaunuhu yadu bainahu wa baina rabbihi fi akhir salati, ataomba baina yake na baina ya Mola wake mwisho wa swala. Baada salati, hii imekuja tena akasema baada salati, baada dhikri, baada ya swala, baada ya dhikri zile, alafu ataomba dua. Kullu hadha jaa al ahadithu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, yote haya yamekuja katika hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maneno haya amesema nani? Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz katika fatawa hiyo Dar Nuru ala Darabi. Maelezo haya yapo, akiyataka mtu apitie atayaona yametajwa hasa kwa marefu. Ama katika hadithi ambazo kwamba zimekuja ambazo zimetajwa, hata Ibn Baz hakusema haya kwa kichwa mchungwa, la, kwa hadithi moja akhrajahu Muslim rahimahullah fi sahihihi, hadithi na mia katika ukurasa 100, imo sehemu mbili, hadithi ya 771 na hadithi ya 202 min tariki Abdul Aziz bin Abdullah bin Abi Salama an ammihi Al-Majishun an Abi Salama an Al-A'raj an Abdullah bin Abi Rafi an Ali bin Abi Talib lafdhi idha sallama qala, anapotoa salamu husema baada ya salamu Allahumma ighfir li ma qaddamtu, halafu dua ikaendelea Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhadtu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta alam bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Dua hii anaisoma baada salami, baada ya kutoa salam, idha sallama. Na akasema Albani isnaduhu sahihun ala sharti Muslim, akasahihisha Ibn Khuzaimah hadithi hiyo vile vile, wa Ibn Hibban wa Nawawi hiyo. Akasema Imamu vile vile Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi kitabi Zadul Maadi fi hadi khair al-ibadi, juzuu ya pili ukurasa nambari 287 mpaka 288. Wa dhakara Abu Daud an Ali bin Abi Talib anna rasula, hakika ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha sallama min as-salati, anapotoa salamu katika swala huomba dua hii Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, mpaka mwisho. Dua hii mtume anaisoma baada salami, baada ya kutoa salamu katika swala. Hakadha imekuja hiyo. Hiyo ni dua akisoma mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakala Muhammad ibn Nasir Din Albani rahimahullah fi kitabi sifatu salat ala nabi, kaelezea haya kwamba kana idha faragha min as-salati wasallam, alikuwa anapomaliza sala na kutoa salamu ndo anasoma hii dua. Imekuja hiyo nyingine vile vile kwamba alikuwa akifanya hivyo kwa lafdhi kwamba baada ya salam. Kasema Imam Albani katika kitabu hicho ukurasa kama tulivyotaja huo sifatu salati, kataja hivyo maelezo haya marefu kabisa 100 1021 mpaka 1022, hakadha utayakuta hayo yameelezwa kwa marefu kabisa. Na vile vile hadithi iliyopokewa akhrajahu, vile vile imepokewa na Hafidh ibn Abi Shayba katika kitabu chake hadithi 3033. Qala, akasema hadathana Waqi' an Anas an Yunus bin Abi Ishaq an Abi Burda qala kana Abu Musa idha faragha min salat, anapomaliza kusali sala yake Qala Allahumma ighfir li dhanbi wa yassir li amri wa barik fi rizqi. Huyu Abu Musa akiomba isnadu sahihu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akasema vile vile hadathana aidan katika hadithi 1029 hiyo 1255. Ile ya mwanzo kule ilikuwa ni sio 3000, ilikuwa ya 30,033. Hii 29,000. Amesema vile vile Allahumma ighfir li dhanbi wa yassir li amri wa barik fi rizqi. Alikuwa akiomba dua Abu Musa baada min faragha min salatihi. Nyingine akhrajahu al-Hafidh ibn Abi Shayba vile vile ya 29 268 hadithi maelezo yake, kana Umaru, alikuwa Sayyidina Umar ibn Khattab, idha nsarafa min salati, anapomaliza sala yake kusema Allahumma astaghfiruka li dhanbi wastaghshi wa astashil wa astahdik. Siku sina miwani kidogo, pena sioni vizuri jamani. Li arshadi amri wa atubu ilaik fatubu alayya, mpaka mwisho dua hii kwa marefu. Isnadu hasan, imepokewa vile vile hii isnadi yake hasan. Sayyidina Umar ibn Khattab alikuwa akiomba dua hiyo. Hizi ni baadhi tu ya dua maalum na kujuzisha kwamba Mtume mwenyewe zimepokewa kwake yeye na masahaba zake wote walikuwa wakiomba dua baada salati, baada ya swala. Hili swala halina mushkila maalum. Sasa wasiseme kwamba hili swala kwamba halijathibiti, waseme hawajaona. Wasiseme halijathibiti, waseme hawajaona. Haya yapo tele. Mbali ile dua ambayo Mtume alomwambia Muadhi kwamba walimuka bikalimatin takuluhuna fi duburi kulli salati qultu naam qala Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika husni ibadatika. Katika riwaya imekuja baada salami, uyasema maneno haya baada ya salam, vile vile ile imekuja Mtume alomshika mabega baada ya salam, imekuja vile vile riwaya. Akitaka haya yote atayapata maelezo yote, maelezo kabisa katika vitabu mbalimbali atayapata haya akiyataka, na akiyataka mengine basi mimi kitabu nacho Inathul Albahathith biaqwali ulama fi istihbabi duai baada al-intihai min as-salati al-faraid, ambacho akija atakipata hichi kitabu kipo maelezo ametaja tele. Sioni vizuri katika utaratibu wa masomaji kidogo kutokana na macho, sina miwani, lakini hii yapo kitabu nacho hichi hapa, akija inshallah akija ataipata katika Inasi Albahathati biaqwali ulamai fi istihbabi duai baada intihai min salati alfaridha, atakipata kitabu mimi nacho binafsi, yameelezwa maelezo ya tena ya mengi kina madakhali humu na wengine mbalimbali wametoa akwali tele juu ya kujuza swala hili, halina mushkila. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo jingine ambalo nilikuwa nataka nikwambie kwamba kuhusiana na kitabu hicho cha Sifati Salati Nabii, mimi binafsi hicho kitabu nishakisomesha zaidi ya mara 5, na hizo ambazo yeye anaita dua, hizo sio dua kwamba za mtu kuomba akanyanyua mikono, hizo ni adhkari zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Muislamu anatakana kwamba azihifadhi na azisome baada ya swala kumalizika, lakini sio kwamba labda mtu amekaa baada ya swala faradhi akanyanyua mikono akaomba dua yeye mwenyewe. Hilo jambo ambalo lilokuwa kwamba atupe dalili, kwa sababu hata maelezo Ibn Baz aliyosoma yeye mwenyewe yanamrejesha katika usawa, yanamrejesha katika usawa na anamrejesha katika usawa, ikiwa watayazingatia hayo maelezo ambayo alikuwa ameyasoma yeye mwenyewe ya Ibn Baz hayo, kwamba hapajapokelewa kunyanyua mikono kuomba dua. Sasa hizo zilizokuwa zimekuja ni adhkari, nyingine zipo katika dua. Kwa hiyo jambo liko hivyo. Allah afanye pesa wake na Allah ajalie kheri, na bado hajatoa dalili ya kuonyesha kwamba dua, kwa sababu unapomwambia mtu dua inafaa kuomba, ina maana umefungua mlango wewe. Yeye manake akimaliza kuswali aache zile adhkari zilizokuwa zimekuja. Sala vipi hali? Aache zile adhkari ambazo zilikuwa zimekuja na aanze sasa kushikamana na kuomba dua zake mwenyewe ambazo zilikuwa anakusudia kusema ya Rabbi nijalie hichi, ya Rabbi nijalie kile, ya Rabbi nipe hichi, hali ya kuwa kwamba baada ya swala kuna adhkari ambazo zilikuwa zimekuja. Lakini la pili vile vile kwamba pia mtu manake ameacha kusoma Dua ameacha kusoma dua katika sehemu ambayo ilikuwa bora zaidi, ambayo ndani ya swala, ameacha kusoma dua ambayo ilikuwa bora zaidi ndani ya swala, ameenda kufungamana na kuomba dua nje ya swala baada ya swala ya faradhi. Kwa hiyo jambo liko hivyo, Allah afanye pesa wake na Allah ajalie khair na Allah tutafiki. Basi ndio hivyo Sheikh Seif, tuko pamoja. Allah barik.